Unakuwa mtu wa 98 kati ya watu 100.
Anko bwana. Sasa mi nirudie makosa ya 2016 niyarudie 2017. Huo ubongo sasa, huu itakuwa box hilo. We tegemea kwa mtu wa 90 au 92?
90 au 92? Mimi nilitegemea unakuja kuniambia unakuwa mtu hata wa pili.
Mtu wa pili?
Eh.
Shule gani ya kuwa mtu wa pili mimi?
Shule yenu hiyo hiyo mnayosoma.
Ya. Darasani kwetu kuna mtu anaitwa Gilibeti Kinyame. Kuna mwingine nani huyu BM Kilicheke. Afu kuna Kuzelima na Bwenge. Majina yetu pia na akili akili. Afu mimi nikawe mtu wa pili.
Kwa jina lako wewe halina akili.
Ah, lina akili lakini mpaka anze kufaulu wao. Nimefika nyumbani geti limefungwa. Funguo iko wapi? Mimi njaa inaniuma bwana.
Mimi nimekuja mjini huku mara moja.
Eh, jamani. Umekuja mjini?
Eh, lakini funguo nimeiacha hapo kwenye tofali.
Ah, ndio umeenda na funguo. Tofali, tofali lipi hapa sasa? Tofali lipi? Basi sioni tofali.
Tofali hilo la kwenye geti hilo.
Mimi sioni tofali, naona geti tu hapa.
Hebu nisikilize.
Eh.
Ukiwa unataka kuingia ndani.
Niingie ndani nakwambia niko nje.
Bwakila, ukiwa unataka.
Ukiwa unataka eh.
Eh, hapo kushoto hapo.
Kwangu mimi kushoto au kwako huko ulipo wewe?
Bwana, kwako wewe kushoto.
Ah.
Ehe. Kuna mti unauona huo?
Eh, nauona. Niuangalie au niachane nao?
Unauona?
Eh, ndo niutazame au nikaushie?
Achana nao.
Eh.
Ukisogea mbele, hapo kwa mbele kuna shimbo limeshimbwa.
Shimbo limefanya nini anko shimbo?
Sio shimbo, shimo limechimbwa.
Ah, rudia bwana ulivyosema mwanzo bwana. Shimbo limefanya nini?
Niambie Mkude.
Fulu sweetheart.
Sema my dear.
Ah, na cha kusema mimi sasa. Eti mchongo ule tulio confirm tukaelewana vipi?
Eh. Jamani Mkude una mambo. Mchongo gani tena?
We tuliongea jambo la faragha we kuhusu kwenda hotelini, sijui tukalale huko, wewe umesema mimi sijui nani. Ah, vipi?
Mkude wewe si mume wa mtu wewe.
Kwani wewe mke wa chatu nawe? Mbona mambo ya kizamani zamani?
Jamani wanaume siku hizi waongo. Sasa sikiza nikwambie Mkude, kama kweli unanipenda, njoo nyumbani kwetu ujitambulishe.
Nije na kitambulisho.
Uje nyumbani tufahamiane.
Ah, kufahamiana. Ah, basi sawa, mimi nitafanya hivyo basi sawa.
Sasa Mkude.
Oyo.
Unajua mimi nilikuwa na shida.
Shida?
Eh, nilikuwa na shida na 50,000.
Sasa hiyo shida nawe cha kufanya wewe njoo na wazazi wako nyumbani mjitambulishe.
Bwakila.
Eh, Bwakila, Bwakila, Bwakila. Anko.
Kwa hiyo umeona umefeli, umeamua kunitupia mitihani yako hapa umeondoka, si ndivyo?
Eh, kumbe nimefeli eti. Nimefeli eh?
Wewe unasema nini wewe? Wakati hisabati umefeli, Kiingereza umefeli, maarifa jamii umefeli. Hivi utakuja kufaulu somo gani wewe?
Achana na mitihani hiyo futa. Chekiwa dini kwanza.
Dini ndio umefanya nini wakati dini ndio umevuruga kabisa? Sasa hii swali la 9 unaenda kukosaje?
Swali la 9?
Eh.
Hebu nichekie linasemaje? Nikubukulie hapa.
Nabii wa kwanza aliyekuwa anaongea na wanyama ni nani?
Sasa hilo si nilipata ticha kanikosesha naye. Ah.
Umepata wapi bwana? Haya umejibu nini?
Nabii wa nini?
Wa kwanza aliyekuwa anaongea na wanyama.
Tazani.
Nani?
Tazani.
Tazani ndio nani sasa?
Yule Ah.
Diamond na Ali bwana, nani zaidi?
Naogopa kujibu baba, naogopa shahidi.
Acha ujinga Bwakila, acha ujinga.
Miso mjinga baba, so mjinga mimi.
Umesahau Diamond aliimba na Davido.
Umesahau Kiba kaimba na Lakeli.
Umesahau Diamond alitoka na Wema.
Umesahau Alikiba alikuwa na Opa.
Umesahau Diamond alitoka na Joketi.
Umesahau Kiba na Queen Darleen.
Umesahau Diamond alishuti na Simba.
Umesahau Alikiba alishuti na Tembo.
Bwakila, vipi mjomba?
Shwari.
Umefunga leo? Mbona unaongea kama una kitu mdomoni? Wewe usije kawa umekula mandazi ya futari jioni. Bwakila, umefunga kweli?
Funga.
Sasa mbona unaongea hivyo?
Niache nimeze kwanza anko bana.
Wewe Mkude,
Sasa nitakupiga, nipo makaburini.
Makaburini unafanya nini?
Kwa serious bwana, nipo makaburini nikitoka nakupiga.
Makaburini unafanya nini?
Nimekuja kulima, nataka nipande mahindi.
Makaburini?
Eh, sina na mvua zinakuja, nataka nipande mpunga.
Ndio makaburini?
Kwani makaburini unafanya gani?
Si wanazikaga?
Eh, ndio nipo msibani jida tokafa. Kumbe una akili mpuzi.
Baba.
Baba, hivyo ushamfinya mtoto hivyo unaanza kujishaua.
Eti mtoto huku.
Eti nini? Nini wewe?
Mtoto amenani?
Amefanya nini mtoto?
Si ndo hapo sasa mimi.
Amefanya nini mtoto Bwakila?
Kwanza kwa nini mmemwita malaika? Misielewi bwana.
Sasa huyo si mtoto mdogo, lazima awe malaika, aitwe malaika.
Eh.
Eh, ukiwa mdogo unakuwa malaika.
Nimemrusha kwenye dirisha. Lakini hajapaa sasa, sijui imekuwaje. Naona kaenda chini moja kwa moja.
Nini wewe?
Mtoto nimemrusha hajapaa.
Mama we.
Omba.
25 gawanya kwa 5.
Ah. 25 gawanya kwa 5.
Eh, unapata jibu ngapi?
5, 5 hiyo hiyo sasa hapa.
Ehe, umetumia njia gani?
Leo nimepitia Magomeni kidogo, kuna matope kule mafuriko.
Eh.
Funguliwa akaunti.
Ya, ni kweli.
Hii mbona huku nifungulia sasa?
Ah, unajua tena mimi kwako mambo mengi, mara huku mara huku. Lakini umeniambia kama hivyo basi nitakufungulia bwana.
Ah, kwenye mambo ya umuhimu wewe unajisahau. Unajisahau vipi na watu watoto wao wamewafungulia akaunti kwa ajili ya maisha ya baadaye? Wewe unajisahau vipi?
Usijali anko, basi nadhani next week nitakufungulia.
Next week? Ah, mbali bwana. Kesho mimi nifungulie.
Okay, basi kesho nikiwa kazini nitajichepusha pale, nitaenda kufungulia mjomba wangu. Kwani wewe unapendelea akaunti gani mjomba?
Nataka akaunti ya watu wengi kama vile unavyoingiaga wewe, watu wengi wengi.
Ndiyo, akaunti ipi?
Instagram.
Nini?
Insta.
Bwakila,
Komando.
Hivi ujue kwenye maisha yako ukitaka ufanikiwe lazima ujifanye mjinga. Ehe, yani lazima ujifanye ujui kila kitu.
Unajua ndio silaha yangu hiyo mimi ninayoitumia shule.
Ah.
Ah. Mimi mwenzio najifanya mjinga kwenye kila kitu, yani mimi watu kunijua hivi.
Basi wewe utafanikiwa sana kama wajifanya mjinga hivyo.
Wewe si unaonaga mitihani nikikuleteaga?
Ah.
Unaona sijui nimepata zero hapa kapata buyu.
Ah.
Kwa mtu wa mwisho. Sasa jifanya mjinga tu, yani sitaki watu wanijue jue.
Wakujue kivipi?
Yaani watu wanijue kama mimi kichwani zimo. Mimi najifelisha watu wajue bum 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 tutakutana baadaye huko.
Ah?
Najifanyaga sina akili, kumbe sina. Mjomba,
Eh, Bwakila,
mimi naumwa bwana, sema ukweli naumwa mimi.
Unaumwa nini?
Eh?
Unaumwa nini?
Jiongeze nawe bwana, si unajua kali mjomba.
Hebu acha ujinga, subiri mpaka saa 12 ndio ufungulie.
Sio kufungulia. Naumwa uelewe, naumwa nipeleke hospitali Dokta kandi kidozi.
Lakini kama utaandikiwa dawa utakunywa baada ya kufungulia.
Eti?
Hizo dawa utakunywa baada ya kufungulia.
Sasa hapo utamsikiza dokta. Akisema nimezee muda huu sawa, ama atasema mpaka azana ndo nifungulie, basi tutatafuta hospitali nyingine.
Stani.
Yes, niambie.
Sasa bwana, mimi na jambo.
Aha.
Uko wapi kwanza? Maana nawe naweza kuongea kitu hapa kumbe upo kwenye watu.
Mimi niko zangu hotelini.
Hotelini?
Yeah.
Unafanya nini na nyumbani kwako unapo mpaka uende hotelini?
Nimekuja tu kupumzika, ku refresh mind, niko na shemeji yako.
Shemeji?
Yes.
Ya, hivi kumbe leo na mambo hayo naye upo na shemeji?
Niko na shemeji yako.
Hebu mpe simu nimfunde kwanza.
Umfunde?
Mambo ya ndoa ndoa, busara na stara sasa.
Okay. Baby, talk to Mkude.
Shemu, shemu lake shemu.
Hi, hi, hi. What's up?
What's up?
How are you?
Ni we nini sasa?
Heard so many things about you. I wish to meet you.
Miti?
Yeah, where are you?
Ah, sasa huku miti bei yake utaiweza shemu?
I would like to go out with you for dinner.
Ah, okay. Dinama liyose.
Bwakila.
Talia jioni baadaye tunafuturu nini?
Magimbi na chapati.
Gimbi na chapati? Bisili magimbi na chapati sifuturu mimi.
Sasa utafuturu nini?
Kama wewe unakula magimbi na chapati muda wa kufuturu. Bisili sasa basi tuache tuamue moja mchana huu.
Haya basi tutakula chips na kuku.
Chips na kuku futari wapi? Wapi bwana bisili kama vipi tujue moja.
Basi chagua wewe unataka kufuturu nini?
Mchana huu.
Mchana huu vipi baadaye?
Hawana vipi na mjomba bwana jiongeze ujue kabisa mtoto leo kakamatika. Mjomba Stani.
Anko Bwakila.
Kuna.